Tanzania is blessed with various energy natural resources. To just mention a few, the hydro, natural gas, thermal, solar, wind, and many others. These resources play a key role in the development of the country and its economy. However, this resource will not automatically be blessed without having clear vision and mission, backed up with appropriate policy, legal, institution framework that guide the entire value chain and its exploration and exploitation. Tanzania is already pursuing the hydrogen production goal. Tanzania Energy Utility undertook a study that was conducted to explore the potential of harnessing hydrogen from renewable energy sources for power generation to replace thermal power plants. The findings of this study indicate a promising opportunity for utilizing this innovative technology and further exploration and investment in this technology.
Miongoni mwa nishati za kijani au nishati safi ambazo hazichafui mazingira ambazo sasa hivi dunia imeanza kuziwekea kipaumbele ni nishati ya hydrogen, ambapo gesi hii inaweza kutumika kuendeshea mitambo, inaweza kutumika kutengenezea mbolea, inaweza kutumika kuzalisha umeme, inaweza kutumika kupikia na inaweza ikatumika kwa manufaa mengine mengi sana. Sasa hebu fikiria unapika chakula kwa kutumia maji kama nishati, ni jambo la kimaendeleo sana. Ndio maana nasema katika mkutano kama huu naamini tutakuja na elimu mpya, tutakuja na uzoefu mpya, tutakuja tumejifunza teknolojia mpya na tutakuja tumepata marafiki wapya ambao tunaweza tukashirikiana nao katika kuendeleza nishati hii.